Okay, it's Makaki the Home and Updates. Na leo siku nyingine tunaendelea na hii fursa ya Lego Production Line. So kwa siku leo nitakuja na feedback au mrejesho kuhusu hii fursa ya Lego Production Line. Sasa kwa watu ambao walikuwa hawajajua jinsi gani wanaweza kutengeneza pesa kupitia Lego Production Line, tutaanzia hapo. Namna gani unaweza kutengeneza pesa kupitia hii fursa. Tunaweza kuangalia baadhi ya package ambazo unakuwa unazipata, ambazo unakuwa unaweza kawekeza na ukapata faida. In short, Lego Production Line ni fursa ya kuweza kuwekeza. Unawekeza kiasi then unakuwa unapata faida kutokana na mtaji ambao utakuwa umeanza nao. Na hizo package au mtaji zipo hapo. Unaweza kubinya hapo, ukishajiunga binya hapo kwenye sehemu imeandikwa products hapo. Then utaona products ambazo zipo kwenye hii fursa. Mpaka wakati kuna product nne au kuna aina mitaji minne ambayo unaweza kuanza nayo. That means kuna mtaji wa kwanza ni shilingi 30,000. Unaweza kuwekeza kwa shilingi 30,000 ukawa unapata 7,500 kila siku kwa siku 90, unakuja kupata kama 675,000. Kuna package ya pili mtaji wake ni 75,000 ambao unakuwa unapata 20,000 kila siku kwa siku 90, unakuja kupokea kama 1,800,000. Na kuna package ya tatu inaitwa Bros ambayo mtaji wake ni 180,000 ambao unakuwa unapokea 50,000 kila siku kwa siku 90, unakuja kupokea kama 4,500,000. Okay. Na kuna package ya nne, hii mtaji wake ni 450,000 ambao unakuwa unapokea 135,000 kila siku kwa siku 90, unakuja kupokea 12,150,000. Kwa mpaka wakati huu package ambazo zipo na zinafanya kazi ambazo unaweza kuwekeza ni hizi package nne. That Milan. Kwa in short, feedback toka nimejiunga mimi nilichukua package ya kwanza kabisa hiyo ya 30,000, na hii ndio feedback yake toka tumejiunga. Na leo ni almost kama siku ya saba tunaenda, kama siku ya saba hivi tunaenda. Kwa hii mtaji kwa shilingi 30,000 kwa napokea 7,500 kila siku. Mpaka wakati nishapokea 7,500 mara sita tayari, na saa 2 usiku sasa ni saa 1 almost. Wakati narekodi video ni saa 1 na kama dakika 36, lakini ikifika saa 2 dakika 10 nitapokea 7,500 nyingine ambayo itakuwa ni kama siku ya saba ya mzunguko wa zile siku 90. Ndio tumeona hapo. Kwa nadhani hii ndio feedback. Na in short kwa issue ya malipo, unaweza kaingia hapo kwenye withdraw, tukaingia kwenye records. Mara ya kwanza nilitoa 51,500 nikalipa, nikatoa shilingi 25,500 pia nikalipwa, nikatoa 15,000 pia nilipwa, na jana nimetoa 15,000 pia nimelipa. Kwa in short, mambo yapo chapu sana. Na kwa issue ya inachukua muda gani mpaka kulipwa, tunaweza kaangalia hapa, yani kuja kwenye records hapa, then kwenye withdraw nakuja kitu kama hicho hapo, kwenye account naona kitu kama hizo hapo, success zote miamala ambazo nishatoa zote zimeshakuwa success, nishalipwa. Nimetoa mara nne na nimeshalipwa kiasi chote. Lakini pia unaweza kaangalia hapo mlolongo wa earnings ambazo nakuwa nazipata toka nipo jiunga. Kwa hiyo ndio Lego Production Line. Kama ulikuwa hujajiunga unaweza kujiunga, lakini kama ulishajiunga endelea kula matunda kupitia hii fursa ya Lego Production Line. Usisahau kuweza ku withdraw kila amount ikishafika unaweza kutoa, then mambo mengine yaweze kuendelea. Ikifika tu shilingi 9,000 unaweza kutoa na mambo mengine yakaendelea. Okay, kiasi cha kuweza kutoa kwenye hii fursa ni kuanzia shilingi 9,000. Ya kuanzia shilingi 9,000. Maana kama ukiwekeza 75,000, 30,000 kwa siku mbili unaweza kutoa 15,000 ukalipwa. Kwa siku mbili tena unaweza kutoa 15,000 pia ukalipwa. Kwa hiyo utatoa ikifika kuanzia shilingi 9,000. Kwa hiyo ndio fursa ya Lego Production Line in short. Na okay, lakini pia kuna kitu kingine hapa nataka nikuelekeze. Kila unapo login kwenye account yako kuna kipengele kimeandikwa check in. Finya hapa kwa check in. Ukisha login kila siku login kuna 300 ya bure hapo unaweza kana naipata kila siku. Kwa ukisha login siku ya kwanza na binya hapa check in utapata hiyo 300 kila siku unapokuwa na login. Kwa in short kwenye hii fursa ya Lego, hiyo ndio feedback au mrejesho kuhusu hii fursa. Kama unataka kuweza kujiunga kuna namba inapita kwa screen, check WhatsApp kwa namba hiyo inapita. Lakini pia kuna link chini ya description ya video. Haya maelekezo ambayo naelezea hii video Lego Production hapo chini. Unaweza kabinya gusa maneno, ukishagusa maneno itakupatia description ya maelekezo yote au video inaelezea nini. Utakuta link na maelekezo jinsi ya kuweza kujisajili. Kwa kuna shida yote then check WhatsApp namba inapita kwa screen hapo. That tushaelewana hapo. Okay. All the best, lakini pia nisaidie kuweza kusubscribe, nisaidie kuweza kushare kwa ndugu jamaa marafiki, kwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo tutakuwa upload kwenye hii account. Lakini in short, kitu cha kuzingatia pia, invest what you can afford to lose. Wekeza kiasi ambacho kiko ndani ya uwezo wako. That means kwa kama uwezo wako ni kuwekeza 30,000, wekeza 30,000. Usiende kukopa sehemu then ukaja kuwekeza utakuwa kofia. Wekeza kiasi.